Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mrembo kutoka 254 namzungumzia Tanasha Donna Oketch. Kuna mtu mmoja hapa kwenye posti ambayo imeweza kupostiwa na timu Tanasha ikimuonyesha mwanadada Tanasha Donna Oketch video fulani hivi ambayo kapendeza, yuko vizuri, ameachia tumbo lake, anaonyesha jinsi alivyo, unajua zile kwamba mimi bana sina minyamanyama ya tumbo. Wanawake wengi sana wanapambanaga siku zote kukimbiza kitambi. Yaani ukuta mwanamke amevaa mikanda amefanya nini, imradi tu tumbo litoke. Sasa Tanasha Donna Oketch yeye anajiachia kabisa, anajiamini kwamba mimi tumbo langu alipo, japokuwa nina mtoto ila sina tumbo kihivo. Unajua zile sometimes huenda ni dawa ambazo anatumia au ni mazoezi, you never know, lakini yeye anakuambia yuko vizuri kweli kweli. Sasa kuna jamaa mmoja kwenye comments amekuja akatoa maoni yake, anauliza hivi ni kwa nini kitu ambacho pia mimi nimejikuta nianza kufikiria. Ni maoni by the way, ni comment yake ameweza kusema kwamba hivi ni kwa nini wanawake ambao wamewahi kupita na Diamond ukiangalia ni wazuri kweli kweli, lakini walio wengi hata mahusiano imara hawana. Je, anauliza au wanakuwaga wanamfikiria tu mshikaji, huenda anaweza kugeuza moyo wake akawarudia. Ni kama swali fulani hivi, lakini watu pia wamekuja hapa wakamjibu kuhusiana na hicho kitu ambacho ameweza kukiandika. Hebu tuangalie kwanza video ambayo imepostiwa na mashabiki wa Tanasha Donna Oketch, hapo tuone pia maoni ya watu wanasema nini kuhusiana na hicho kitu ambacho huyu mwamba kakiuliza.
I need a real big spender. Bella, hope you. I need to see a couple million. Tell me something, baby, where the bread at? I need a real big spender. Bella, hope you. I need to see a couple million. Tell me something, baby, where the bread at?
Kama tutaangalia video huyu hapa baada ya kuulizia swali, huyu hapa kusema kwamba mara nyingi wanakuaga wanafikiria mwamba atakuja, okay, wanafikiriaga mwamba atakuja kusitisha huduma kama atende watakuwa na wanaume wengine. Okay, huyu ni kwa upande wake anasema hivyo, lakini tukirudi kwa wanawake ambao hapa ni kwa wanawake ambao wamezaa na Diamond, kwa mfano Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha mwenyewe. Je, kwa wale wanawake ambao Diamond hajabahatika kupata nao watoto, kwa mfano Wema Sepetu, ukiangalia mahusiano yake Wema Sepetu toka ameachana na Diamond hajawahi kuwa na mahusiano ambayo ni permanent. Ukiangalia pia Zari, sawa japokuwa sasa hivi wanadai kwamba amedumu, lakini pia naye hajawahi kuwa na mahusiano ambayo ni permanent. Mara nyingi utakuwa usikia tuko na fulani, lakini mwisho wa siku wanaachana. Hamisa hivyo hivyo. Hamisa ndo mtu ambaye unaambiwa alibeba mimba nyingi za Diamond kuliko mwanamke yeyote, kwa sababu mpaka anampata Dylan mimba tatu zilitoka. Zilikuwa zinatoka zinatoka, mwisho wa siku akabahatisha kupata hiyo mimba ambayo ni mtoto huyo. Kwa ndo hivyo walimwengu wanasema kwamba si wa Diamond, lakini Hamisa ndo anajua ukweli na Diamond wao wawili. Wanasema kwamba wanakuwa wanafikiria mwamba atarudisha moyo, lakini ndo hivyo jamaa akishachapa anapita mazima na kuondoka. Licha ya kuwa ni mzuri Tanasha ni mrembo, lakini ndo hivyo Diamond yeye anaona tu ni kawaida. Yaani yeye wewe unavyokuwa unamweka katika nafasi ya kwamba Tanasha Donna Oketch ni mzuri aweza kaachwa, lakini kuna washikaji wengine wanamuona tu ni wa kawaida. Yaani unajua zile kuna wale wanawake ambao unaweza kukutana nao kwa sababu kwamba mwanamke jamani ni mzuri, kajaliwa kweli kweli, ana sifa zote jamani, lakini mwisho wa siku kuna mshikaji ambao yeye anamuona tu ni wa kawaida. Ni wa kawaida sana, umeona. Kwa hiyo huenda pia Diamond huwa anachukuliaga poa. Wanasema kwamba wanawazaga jamaa wakiwa na mwanaume mwingine huwezi kachanganya hapa mambo. Wanasema kwamba hivi wewe unaachana na Diamond unaenda kudate na mwanaume mwingine ambaye hana ustaa kama Diamond, unahisi wewe utamweka public kweli au utakuwa unamficha tu? Okay, sometimes inaweza kuwa ni sababu kweli kwamba umeachana na msanii kama Diamond Platnumz alafu unaenda kudate na mtu mwingine.
Yaani unaenda kudate na mwanaume mwingine ambaye hana jina lolote. Kwa hiyo yule mtu utakuwa unamficha. Labda ukadate na mtu ambaye kidogo anakuwa na jina kubwa kuliko yule mwanaume ambaye ulikuwa naye mwanzoni. Kwa hiyo manake, kwa mfano tuchukulie Diamond Platnumz, let's say Tanasha alipokuwa na date na Diamond halafu akaachana naye akaenda kuchukuliwa labda na Chris Brown, kidogo nakuwa proud kumpost, lakini akija kwangu mimi inakuwa ni kazi hata kumpost. Sio kwamba hana mpenzi, mpenzi anakuwa naye, lakini sasa anampostije kwa mfano wakati yeye kabisa anaona huyu anazidiwa uzuri na mtu fulani. Kwa hiyo inakuwa sio ushikaji. Okay, ni maoni ya watu. Wanasema kwamba mrembo kwelikweli, I love you so much. Wanasema kwamba I love you, she just classy and sex. Kwamba huyu mwanamke yuko very very classy and sexy. Wanasema kwamba beautiful red, mrembo kwelikweli, tunasubiri albamu bwana, tumechoka kudanganywa kila siku. Mashabiki bado wanakumbushia kuhusiana na albamu ambayo huwa anawaahidi mara kwa mara. Wanasema kwamba you are growing. Wanasema kwamba wow, she is so pretty. Ni mzuri kweli kweli, sio masiara. Tanasha ni mzuri kweli kweli, wala sio utani. Kwa hiyo yeyote ambaye anasema Tanasha ni pretty girl, kikweli mimi nasema hawajakosea, ni sahihi kabisa. Ni mzuri na ni mrembo na anavutia. Sifa zote za wanawake wazuri basi na yeye anazo. Lazima tumpe pongezi yake. Huyu anasema kwamba ukimpata mwanamke wa hivi basi wewe utaishi maisha mazuri. Lakini you never know, mambo yanabadilikaga. Mambo yanabadilikaga sana. Basi kwamba anasemaje, kazi iendelee Hamisa. Okay, nachanganya hiyo madesa. Basi kwamba haya bana, acha tuwaache tuone nini kitajiri. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini usipite nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya Together Online, basi ninakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe. Baadaye itatokea makengele, unaigusa mara moja. Manake wewe utakuwa umejihakikishia kabisa kila wakati tunapokupostia unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunakusogezea. Endelea kuenjoy, endelea kufurahia kweli kweli taarifa zetu ambazo tunakusogezea kila wakati. See you once you see me kwa updates nyingi zaidi. Ciao.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts